Mwili mmoja,
Jamani, vigelegele kwa ajili yao. Hilo ni kanisa la Mtoni kwangu, wanaleta zawadi zao, zawadi nzuri kabisa ya waksi na kanga nzuri original, kanga nzito.
heshima na
Jamani, vigelegele! Marafiki zake siwaoni na bi harusi, marafiki wa bi harusi, tuseme kwamba alikuwa na marafiki wawili tu waliosoma naye sekondari na vyuoni. DJ, nipunguzie mziki. Kanisa la Mtoni inakwenda kufunika kila kitu, maana lina magurupu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo washiriki watatangulia mbele. Washiriki wote wenye zawadi, simameni. Washiriki wa kanisa la Mtoni, wewe unajua ya kwamba ni mshiriki, hauko kwenye kwaya, hauko kwenye kikundi cha kina mama, hauko kwenye grupu fulani, lakini wewe ni mshiriki, simama, utakuwa mbele. Lakini pia kwaya, jamani, hao ni waimbaji wanakuja wakitokea kanisa la Mtoni. Hiyo niombe washiriki wote wa kanisa la Mtoni, unga mkono, unga tela hapo. Hiyo ni kwaya. Jamani, vigelegele kwa kwaya ya Mtoni, chemchemi kwaya. Na mablantazi wakubwa jiandaeni, mablantazi wakubwa jiandaeni, sawa, mjiandae kuleta zawadi yenu.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja,
Hao ni waimbaji,
tuwe
leta waksi nzuri sana.
Haikuwa rahisi tufike leo
Hao ni waimbaji wa kwaya wa Mtoni, lakini niombe na washiriki wote wa Mtoni unga msululu huko. Jamani, vigelegele kwa ajili yao.
Wakaturuhusu kwa furaha, wakasema na Mwenyezi Maulana atatubariki
Wako vijana
na tulee
rafiki zake na mchungaji Ali Tashasta na mdogo wake wana zawadi maalum kwa ajili ya mchungaji.
Haikuwa rahisi
Ali, mlipo kama mnanisikia, hao ni waimbaji.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja,
Alitashasta na mdogo wake, jiandaeni kupeleka zawadi maalum kwa ajili ya mchungaji.
heshima na pandisha,
Wakati wakileta vijana hawa wawili, mkubwa na mdogo,
Haikuwa rahisi
niombe wana wa kike Mablatazi, tulieni kwanza, tumalize kanisa la Mtoni, tumalize kanisa la Mtoni, mtaleta zawadi zenu, hamna shida. Hao ni rafiki zake na mchungaji waki
Walikuwepo
Wana wa kike wa Mtoni.
Kila kitu ni moja.
Jamani, msije mkasema jamani sisi hatukusema. Nimehitaji washiriki wote mje.
Heshima na pandisha.
Nimehitaji majirani wote, leteni zawadi zenu.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya
Wana wa kike wa Mtoni hao wanakuja.
wema kwa ndugu wote, kwa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Jamani, Wanapendeza ngali ngali. Ngali ngali. Hey! Mablatazi wakati wanatoka hawa wana wa kike,
Leo ni furaha,
Wewe na macho. Nimesema wazazi na grupu lako lote uliokuja nalo.
Wacha tufurahi,
Wazazi, simama baba, simama na watu wako wote, nende kanisani. Hicho ni kikundi cha wana wa kike wa Mtoni. Jamani, inapendeza sana. Bwana wabariki. Wanamletea zawadi
Hapo amefanya vizuri. Yaani watu wako hoi.
Wengine wanasema ni kijana atahitaji kupika, wanamletea mahali pa kupikia. Jamani, vigelegele!
Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha.
Mamlaka jipangeni sasa.
Ngoja nione hiyo.
Tutachukua wale wanawake wanne nao. Mamlaka wanapotoka ndio kuingia.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu.
DJ.
Sherehe safi ndio mkuu wa wana kike kanisa la Mtoni. Mchungaji, pokea zawadi hiyo japo ni kidogo. Tuko nyuma yako kukuombea katika safari ya ndoa. Mungu akubariki.
Mamlaka tunawahitaji huku wale wakina mama wanne, wanawake wanne mliovalia vizuri uniform za
Ninafurahia kuja kwako, jibu la upweke wangu. Tabasamu funika uso napokuona mpenzi, moyo wangu nino
Jamani, vigelegele kwa ajili yao.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu.
Tayari.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema tumewabariki na Mwenyezi Maulana.
Jamani, vigelegele, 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 vigelegele.
Watoto wazuri, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Chama
Ndiyo siku yetu
na sherehe za ndoa kwa kusherehesha.
Mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Ndio.
Tutakumbushana
Baada ya vijana hawa,
familia ya Mungu, hata na Mungu.
jamani, kabla sijamuita bwana harusi, ikiwa kuna mtu, jamani, vigelegele! Shuka nzuri lililofumwa vizuri, vigelegele! Inapendeza sana. Bwana wabariki, Bwana wabariki sana.
Mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Wakaruhusu kwa furaha wakasema
Furahi au hamfurahi?
Tunafurahi.
Tunafurahi sana, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu vijana wetu wametuheshimu. Kwanza nimekaa na Diana mwaka na nusu na nimeona nimtolee shuka apate ya kujifunika siku ya leo.
Amen. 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 Wapeni amina. Punguzia kidogo tu. Bwana harusi ana zawadi anayompelekea mke wake kipenzi.
Tusingefika hapa na kufurahi hivi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Amina.
Hizi ni shuka na mito, bwana harusi ampe bibi harusi za kutandika ndani. Lakini na mimi mama yake kipenzi, kijana wangu ana kiwanja, lazima nitafute mabati ya kuweka boma. Amina.
Amen. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ya, kama nilivyojitambulisha awali, kwa sasa mimi ni mke wa mume mmoja. Haleluya. Na nichukue fursa hii kumpongeza mume wangu kipenzi kwa kumpa zawadi. Nadhani wote mnaona, si ndio?
Jamani, vigelegele.
Huu ni mkanda, si ndio?
Ndio.
Huu ni mkanda. Ninamkabidhi mume wangu, lakini jambo tu ambalo ninaweza nikamwambia, huu ni mkanda, si ndio?
Ndio.
Anapotoka, anapofanyaje?
Ndio toka.
Ninapomvalisha, najua huko nje wanamwangalia wengi, si ndio?
Kweli.
Wanamwangalia wengi, najua, si ni kweli? Kwa hiyo nampa mkanda huu ishara ya kwamba ninamuomba, ninapomvalisha mkanda huu wakati anatoka nyumbani, asimruhusu mtu yeyote kufungua isipokuwa mimi tu.
Kweli. Kwani mkundo mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni epo, hili ni nini?
Epo.
Ni tunda ambalo ukiliangalia linang'aa sana, si ni kweli?
Ndio.
Namlisha leo mume wangu nikimwomba kama hili tunda linavyong'aa na kupendeza, basi aendelee kunitunza na kunipenda, niendelee kupendeza kama hili tunda, si ni kweli?
Jamani, vigelegele.
Lakini pia hizo zilikuwa ni zawadi kwa mume wangu mpendwa, lakini pia nina zawadi kwa ajili ya dada zangu. Nina dada zangu ambao ni kama mapacha ukiwaangalia.
Ndio.
Ninawapenda sana dada zangu sababu wamekuwa mhimili mkubwa wa maisha yangu kuanzia mwanzo hadi hapa nilipofikia.
Amen.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe wasogee hapa niweze kuwapa zawadi zao, ishara ya kuwapongeza kwa malezi yao mazuri, Kwa kweli namshukuru sana Mungu na ninashukuru kwa uwepo wao katika maisha yangu.
Jamani, vigelegele kwa madada.
Basi Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza,
Jamani, naamini ya kwamba karibu tunakwenda kufika tamati.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, leo na kesho.
Harusi maua, hari hari wanapendeza.
Leo ni furaha.
Tuone utaratibu mwingine.
Mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe, upendo wa ndani wangu.
Jamani, vigelegele.
Upendo wa ndani wangu.
Wakasema hey,
Wanakamati mahali mlipo, wanakamati mahali mlipo. Ni wanakamati nono. Jamani, vigelegele. Wanataka kisemeo. DJ. DJ, DJ, nihurumie huko.
DJ. Harusi oye!
Oi, oi.
Harusi oye! Sisi tulio mbele yenu ni kamati ya maandalizi ya hii harusi ya mchungaji. Kwa kweli tuko vizuri, lakini tumeona kuleta zawadi ya hadharani tukaona sio vizuri sana. Tumekupa mtaji wa kutosha. Maana yake ni kwamba baada ya wiki 3 tunaona tuone, tunataka tuone kitu cha kufanya. Kwa hiyo mko na zawadi ya kutosha na tumeona sio vizuri kila mtu aone kilichomo humu ndani. Kwa hiyo mimi naomba nikukabidhi kwamba bibi harusi pokea. Mungu awabariki sana. Mtakapokuwa mmefika mwanze maisha mema. Najua Mungu atawabariki. Na leo sasa tunasema tunaombea ndoa njema. Asanteni sana.
Ya baada ya wanakamati hawa niombe watoto sasa wana wimbo wao mzuri. Unapoisha matroni mnaleta zawadi yenu.
Safi kabisa. Mmewakilisha.
Watoto njoni muimbe wimbo wenu mzuri kwa ajili ya mwalimu wenu.
Mmewakilisha, mmewakilisha.
Njoni muimbe, msije kwa machi, muda hautoshi. Msije kwa machi, muda hautoshi. Njoni.
Kwa wema alowatendea kuwafikisha hapa, jina la Bwana wetu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema alowatendea kuwafikisha hapa, jina la Bwana wetu litukuzwe. Dada Diana na kaka James,
Dada Diana na kaka James mmeungana kuwa mwili mmoja.
Vijana wanakuja matroni kutoa zawadi, na wanapomaliza matroni tutakuwa tumehitimisha, lakini kama yupo jirani, rafiki, wanaleta zawadi zao, kanga tamu sana nzuri. Namna hiyo inapendeza sana. Nikiwalika na mzee wa kanisa, kanisa la Mtoni, kama uko mahali hapa, na kama hatakuwepo, aje shemasi atuahirishie programu hii kwa ombi na kisha kutukabidhi katika programu nyingine.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Nawe ongeza heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Vincent Ntambala, mahali ulipo njoo huku mbele. Vincent Ntambala, mahali ulipo njoo.
Tupande nayo, sisi nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo.
Haikuwezekana tusingefika hapana kufurahi.
Ndio. Mzee wa kanisa, kanisa la Ushindi, mahali ulipo njoo huku mbele. Na yeye hayupo. Shemasi wa kike kanisa la Ushindi, njoo huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nipende kuwashukuru watu wote ambao mmekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii tu mchungaji ambaye ameoa leo, mke mmoja na mke naye kumpata mume mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana wabariki wote ambao mmekuwepo nafasi yake. Sasa nimwalike shemasi mkuu wa kike atuahirishie programu hii ya kutoa zawadi na kisha kutuweka katika programu nyingine ya chakula. Itakuja tu. Bwana kubariki mama.
Jamani, hatujazuia zawadi ikiwa bado yungalipo, hata tunapomaliza kuomba, tunapoelekeza utaratibu namna watu wanavyoendelea kupata chakula. Bwana akubariki dada.
Tupate kuomba. Utulivu. Watoto. Watoto. Tuombe. Asante Mungu mwema mtakatifu unayeketi na kutawala mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amina.
Tunatoa sifa na shukrani kwani wewe umekuwa mwema kwetu tokea asubuhi ndani ya tukio lilipoanza hadi sasa ambapo tumehitimisha tukio la sherehe hii, ambapo sasa tumemaliza kuhitimisha tukio la zawadi. Tunawaweka mikononi mwako wa bwana harusi hawa na bibi harusi, ukaendelee kuwalinda na kuwatunza Mungu wetu.
Amina.
Tunaomba baraka zako ziambatane pamoja nao, upendo wao ukaendelee kudhihirika hata mbele za watu, hata mbele zako Mungu wetu. Tunaomba baraka zako zikawe juu ya maisha yao. Tunakabidhi mkutano mzima mikononi mwako.
Amina.
Kama ulivyokuwa pamoja nasi tokea asubuhi, endelea kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa sherehe hii Mungu wetu. Ukasimamie na kubariki kwa sababu ni hitaji letu kwako.
Amina.
Mungu wetu, tunajiweka mikononi mwako. Lakini masaa haya tunapokuwa tumehitimisha zoezi hili, tunaingia katika zoezi lingine la chakula. Tunahitaji ukabariki chakula hiki ambacho kitafika katika umati huu. Ukabariki waliokiandaa, ukabariki chakula hiki kikawajenga na kuwaandaa vyema katika afya zao. Tunaamini kwamba utaendelea kusikia, utaendelea kutenda sasa na mapenzi yako. Tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina. Tayari. Watoto.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo upokee, viumbe imbeni, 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 viumbe vyote imbeni, viumbe imbeni, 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 viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti
Mama,
Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa.
Tazama wawili waunganapo, ndoa inapendeza. Ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu. Ni jambo jema kushuhudia. Ona, tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza. Ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu. Ni jambo jema kushuhudia. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Nanyi pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu, muite Bwana atazidisha pendo. Wakati wa raha, mdumu katika maombi. Maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Nanyi pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu, muite Bwana atazidisha pendo. Wakati wa raha, mdumu katika maombi. Maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu. Nakupenda Masi, nakupenda Jabe. Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale.
Sawa. Jamani, habari yenu? Hii safari ni ndefu, mlianzaga lini yani?
Mungu alitupigania sana.
Ni siku nyingi kweli. Eti mnaweza ukakumbuka ni tarehe ngapi mlipoanza
Mahusiano hayo.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4 2020.
Tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, mwaka jana tu.
Mwaka jana.
Umependeza, lakini ni siku gani nyingine iliyopendeza kama hii katika maisha yako madam? Ulishawahi kupata raha kama uliyoipata siku ya leo?
Hapana, leo ni aina yake.
Inawezekana utegemee tena kuipata siku nyingine ya namna hii. Eti mchungaji, wewe kuna siku njema na nzuri kama hii kweli wewe kukutana nayo?
Hakuna.
Pamoja na vyuo vikuu na magraduation yote.
Piga picha.
Sasa leo mmepatana, mmekutana, mmeonana, mnaenda kuanza maisha mapya katika Bwana, kujenga nyumba wenye furaha.
Piga picha, piga picha.
Nawaambia nini wale ambao bado wanachechemea?
Basi.
Wakaze mwendo tu, watafika.
Wakaze mwendo watafika.
Mungu hajawaacha.
Mungu hajawacha.
Piga picha na nani.
Yes, jambo zuri sana hilo. Na kuna mtu ambaye pengine mnaweza mkamwambia jambo lolote, naweza kumshukuru.
Ukimtanguliza Mungu yote yanawezekana.
Yes.
Yeah.
Dada, vipi hali? Bado roho inadundadunda sana?
Hapana, kwa sasa imetulia.
Umeshapoa? Unachokapata hakuna kingine. Katazame vizuri. Kalembo huko.
Piga picha dada.
Na kuheshimu Dankani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale.
Washa juu. Juu.
Umebarikiwa.
Haya, muendelee sasa na safari. Imbeni mnaoimba.
Panda pole bwana harusi, ndoa yenu. Panda pole bibi harusi, ndoa yenu imebarikiwa.
Tukae.
Mungu ashe. Tayari.
Ndoa yenu imebarikiwa. Panda pole bwana harusi, ndoa yenu imebarikiwa.
Amina.
Wanavyoanza kufanana, mawazo yao na tabasamu. Mungu hasemi uongo, mume na mke.
Amina.
Amina. Mbona yashangaza kuwaona wapendanao.
Amen.
Jina la Yesu na lisifiwe kwa makuu aliyowatendea. Nyumba itadumu sana, mume na mke wanavyoanza kufanana, mawazo yao na tabasamu. Mungu hasemi uongo, mume na mke. Amina.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa namna alivyotuongoza tangu tulipoanza kufikiria habari za sherehe hii Na Mungu amefika sehemu, amefika kikomo cha kutufikisha katika kilele cha sherehe yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri kwa mara ya kwanza ndo wameingia kwenye nyumba hii. Kifurahi, wamekuwa wawili, alikuwa anaishi mmoja. Siku moja nilikuwa nikimtembelea nakuta hapa naandika. Hana hata chakula hana, anaishilia maji tu. Nikamuuliza unakulaje, ananiambia kwamba yani hapa mimi nikipata jiko tano tayari nimeshiba. Sasa leo amepata jiko.
Amina.
Atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo nipende kuwashukuru wote ambao tumehusika katika kipindi hiki cha sherehe hii. Mungu awabariki sana. Tunapowaacha hao wenzetu na wengine kurudi katika majumba yetu, Bwana aendelee kuwalinda na kuangazia nuru yake ya ajabu. Wanapoanza maisha mapya, hebu iwe mwanzo wa nuru inayong'aa katika familia yao na jina la Bwana likatukuzwe. Basi tumshukuru Mungu.
Kumfashiriza umwana aronke urugo yicare neza.
Mama ni kiago gamba.
Mimi nawashukuru wote tulioongozana nao. Kwanza namshukuru Mungu kwa jinsi. Jambo la nne, namkaribisha mtoto wangu Diana katika watoto wengine.
Na tuna jirani hapa.
Labda upande wa
Siwe nawasalimia katika jina la Yesu. Kwa kweli karibuni jirani, wewe mwanangu, umekuwa jirani yangu. Mimi yani utakuwa unafungua tu mlango unaniona hapo. Yani niombe, yani utakapohitaji chote kama ninacho njoo usiniogope.
Asante. Karibu. Kuna neno.
Kwa kweli mimi nipende kumshukuru Mungu sana. Tumemaliza shughuli yetu salama, jina la Bwana litukuzwe. Mengi tumeshaongea. Diana mdogo wangu, unaanza maisha, tunakutakia maisha mema, Mungu akutangulie. Mambo yote tuliyoongea kama dada zako, mimi ndio dada yake mkubwa na Diana. Nadhani mlikuja nyumbani kule, wengine hamkunikuta. Mimi nyumbani kwangu ni Chato, nimeolewa Chato. Kwa hiyo karibuni sana Chato pia.
Na wewe pia karibu.
Tumekuwa familia moja sasa.
Sawa.
Kwa kuwa sisi hatuna baba wala mama, nyie ni wazazi wetu pia.
Ni kweli.
Na maana hata kama ikitokea shida yoyote tuko lazima hata kuja kwenu huko kwa ajili ya ushauri na mambo mengine.
Karibuni.
Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie amani.
Sema neno. Jambo.
No neno.
Labda mimi ni washukuru timu iliyoambatana na mama na baba. Jamani, mbarikiwe, mrantetuye. Kwa hiyo mnaporudi nyumbani muwasalimie sana, nitakuja mmuone vizuri vizuri. Lakini zaidi ya yote, jirani kweli alichokisema ni cha muhimu. Wakongomani wanasema jirani ni ndugu. Kwa hiyo tunakukaribisha pia na wewe kama
Mama, utatuongozea ombi na
tunani. Sijui nilipotamu.
atatuombea mama, alafu mimi nitamalizia.
Sawa.
Karibu.
Tunaomba wimbo wa Kristo wako. Mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ukiuona.
Watumishi wako hawa Diana pamoja na James tunawakabidhi mikononi mwako. Walioambatana nao wabariki watoto wao, waongoze kwa njia yako mtakatifu. Hata sisi Baba usitusahau, tuweze kukutana na wewe. Tunanyamaza kimya, hata majirani hawa Walinde Baba na kuwabariki zaidi, waonyeshe makuu yako. Tumenyamaza kimya. Bariki wote Baba waliofika hapa na wamama waliofika hapa. Bariki hata vyombo vyao wanavyowekea unga Baba, vilinde. Hata hawa waliofunga ndoa leo vyombo vyao vilinde. Vilinde Baba hivyo vyombo vya unga na wajaze Roho Mtakatifu, kumbuka hata mashamba yao, hata kazi zao za mikono zibariki Baba. Tumenyamaza kimya kuhitaji msaada kwako na kupeleka mmoja mmoja pamoja nasi. Tunaomba na kuamini kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa sababu ya wema wako wa pekee ambao unaendelea kuonekana juu ya maisha yetu. Umetukubali tena kuwepo katika ulimwengu huu katika siku ya leo, tukilisifu na kutukuza jina lako.
Amen.
Umetupigania katika siku ya leo ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa hamu. Bwana, tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi katika sherehe tuliyokuwa nayo. Bwana, tumeuona mkono wako kupitia sherehe hii, ukatuandae katika sherehe kubwa tutakayokuwa nayo katika ufalme wako wa mbinguni.
Amina.
Bwana, tunakusihi juu ya familia hii changa. Bwana, wameingia katika changamoto za ndoa. Tunakusihi Bwana ukawapiganie wanapoanza maisha mapya, wakiingia katika ulimwengu mpya. Bwana, tunakusihi ukawaongoze, ukawategemeze, na hatimaye Bwana wakakuone wewe kwa Mwokozi wa maisha yao.
Amina.
Kila hatua watakayoipiga Bwana wakawe na wewe, na kila neno watakaozungumza Bwana likawe mbaraka katika familia yao.
Amen.
Bwana, tunakusihi ukaondoe magonjwa katika familia hii, ondoa magomvi katika familia hii, ondoa kila changamoto ambayo inaweza ikawafanya kuwatenganisha upendo wao. Bwana, ukawapatie amani na furaha. Tunakusihi Bwana, katika nyumba hii ukaijaze neema yako na baraka zako zikaambatane pamoja nao.
Amen.
Watu watakapokuwa wakiingia na kutoka wakabarikiwe pamoja na mama huyu, wakabarikiwe na baba huyu, wanapokuwa wakifanya shughuli zao za mikono.
Hallelujah.
Bwana, baraka zako zikaambatane pamoja nao.
Amina.
Bwana, tunakusihi usitupungukie, nasi pia tunahitaji baraka zako hizo kwa kila mmoja aliyesimama katika viwanja hivi, katika nyumba hii tunapokuwa tukiomba hivi. Bwana, tunakusihi ukatupatie baraka zako za pekee, kila mmoja ukamjazie sawasawa na mapenzi yako. Tunakusihi Bwana ukaondoe magonjwa katika familia zetu, ondoa magomvi katika familia zetu, ondoa kila changamoto ambazo zinatufanya kutukosesha amani. Bwana, ukalete furaha na amani katika familia zetu.
Amen.
Tunakusihi Bwana usitupungukie. Tunao wazazi ambao wamekuja kusherehekea ndoa ya vijana wao, tunawaweka mikononi mwako Bwana. Wamekaa kwa muda mrefu wakiwa ni wana umri mkubwa. Bwana, katika umri wao huu mkubwa, tunakusihi Bwana ukawategemeze, endelea kuwapa nguvu ya pekee, ukawape neema yako ya ajabu. Siku moja Bwana tukakusifu pamoja katika ufalme wako mbinguni. Baba na mama bado hawajakufahamu wewe kwa Mwokozi wa maisha yao, lakini tunakusihi Bwana, siku moja ukatuunganishe pamoja, tukawe familia moja ambayo inakucha wewe na kukutumikia vema, na hatimaye Bwana tukakusifu na kukutukuza wewe, na siku moja kama tulivyo tukafurahi tukishangilia katika ufalme wako.
Amina.
Tunakusihi Bwana, usiku wa leo ukatende sawasawa na mapenzi yako, wape usingizi mzuri wanapoanza maisha mapya Bwana, wakaone kwamba wewe ni Mungu wa pekee ambaye unawategemeza wanadamu wote. Tunakusihi na kukuomba usiwapungukie. Nyumba hii ikawe baraka katika familia zote zinazoizunguka nyumba hii. Tunakusihi usiwapungukie na usitupungukie Bwana, kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina.
Mbarikiwe.
Ni wa kiroho mke wangu.
Wapendwa, mimi sijajitambulisha jina, nafikiri mlijitambulisha wote. Jamaa wangu.
Unasikiliza RPS Station FM.